Karibu Tuzo Online.
Lakini tuko management wote, Bwana Haji Mfikirwa Bumbuli, yupo Simon Patrick, yupo Kandoro, lakini dada yangu Justina nimemuona, lakini pia tunaye kaka yetu kutoka GSM Hersi Saidi ambaye inshallah Mungu akijalia ndiye mgombea pekee wa kiti cha urais, na bila shaka yote kwa ridhaa yenu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi labda wiki ijayo ataongoza klabu hii kubwa kabisa Tanzania. Niwashukuru sana, lakini naomba sana mtuombee dua. Vita haijaisha, tunahitaji sana dua zenu. Dua zinaondoa kadari ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnafahamu kama kuna mabalaa, kuna nini, kadari inaondolewa na dua, na dua za wazee huwa hazikomi, zinakwenda moja kwa moja. Kikubwa ni dua, kikubwa ni sala. Lakini pia leo tutaanza saa 6:01 kuanzia leo, kesho, kesho kutwa. Kwa kifupi, labda surprise ni kwamba niliwaambia tutasajili only 4 players international au wasiozidi watano. Sasa wachezaji tumesajili wachezaji watano tu wa kimataifa, na tutaanza kuwatambulisha leo kila saa 6:01 usiku. Leo Jumapili ambayo kuamkia Jumatatu, Jumatatu kuamkia Jumanne, Jumanne kuamkia Jumatano, Jumatano kuamkia Alhamisi, Alhamisi kuamkia Ijumaa. Tutatambulisha kila siku sasa wachezaji wetu watano. Tutasajili wachezaji watano tu foreigner players, hatutasajili mchezaji yote local. Watano, na tutaanza kuwatambulisha leo saa 6:01 kupitia page za Young Africans.
Haji, yapo mambo mengi yanaendelea katika mitandao ya kijamii yakikuhusisha wewe na tukio la jana katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Licha ya kutolea ufafanuzi, lakini bado yako mambo mengi yanaendelea kuzungumzwa. Wewe kama mwenye ambaye unazungumzwa sasa, nini unawaambia Watanzania na ni kitu gani unaweza kutuambia kiliweza kutokea pale?
Mimi ningeomba tu, nilishasema, kunajua mimi na desturi ya kusema mara moja alafu naacha. Nishasema mara moja basi, siwezi tena kutoa ufafanuzi. Hata nikisema tena kuna watu automatic watakataa, lakini kwa sababu watakataa, mimi naomba tu jambo moja, niko radhi kujiuzulu kama kuna mtu ataleta clip walau ya sekunde 5 inaonyesha mimi natukana, tena tusi la kawaida tu, hata la mshenzi, sio tusi kubwa, sio ya nguoni kama waliosema, hata la kawaida ya sekunde hata 2, akileta najiuzulu leo. Kwa nini?